Yesu, na mikono, sema mikono yangu ye, nainua juu Yesu, mikono yangu nainua juu, mimi ninakusifu Yesu, nakushukuru. Oh, na mikono, sema mikono yangu ye, nainua juu ye, ishara ya kusalenda mbele zako, mikono yangu mimi ninakusifu Yesu, nakushukuru Yesu. Oh, nakuinulia yangu. Inua sasa mikono yako, anza kumwabudu Mungu mahali ulipo. Mwambie Mungu unastahili sifa za midomo yangu. Mwambie Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna aliye kama wewe. Anza kumwambia Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Asante kwa maana nimeiona Alhamisi yangu iliyobarikiwa. Mwambie Mungu ninaanza na wewe. Oh. Sema na macho yangu ye, nainua juu Yesu, na macho yangu nainua juu Yesu, mimi ninakusifu Yesu, nakushukuru Yesu. Oh, oh, oh. Nakuinulia na macho yangu, sema na macho yangu Yesu, nainua juu Yesu, na macho yangu nainua juu Yesu, mimi ninakusifu Yesu, nakushukuru. Oh, nakuinulia na macho yangu juu.
Twende mbele za Mungu kumwambia Mungu jambo asubuhi ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote, Mungu uliyeiruhusu siku ya leo ije kwa ajili yetu. E Bwana, ni wewe umeruhusu tuweze kuwa hai tena wazima, tukiwa na pumuzi tunayovuta e Bwana, na tunayopumua bila kuilipia gharama zozote. Asante kwa ulinzi wako e Bwana uliotulinda usiku wote uliopita e Bwana, umetuzuilia na kutukingia na maumivu ya kila aina na hatari zote katikati ya usiku. Asante mfalme wa wafalme kwa neema hiyo e Bwana. Ninaomba kwa baraka zako na uweza wako kama ulivyokuwa pamoja nasi hata usiku ambao Bwana Yesu hatukujielewa sisi watoto wako, lakini ulikuwa pamoja na sisi. Malaika wako wapiganaji na wahudumu wamekuwa pamoja nasi e Bwana. Sante kwa neema hiyo na kwa baraka za namna hiyo e Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wako na watu wako waliofika mahali hapa kutoka mahali mahali, kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi e Bwana. Umeruhusu waweze kufika mahali hapa kwa neema yako, kwa ajili ya kukuomba wewe asubuhi na alfajiri mapema kama hii e Bwana. Uwabariki, wape neema na rehema zako e Bwana, usiwache Wala usiwapungukie kwenye maisha ya kwao, e Bwana, kwa sababu wameacha vyote, wameacha mali zao, wameacha nyumba zao, wamekuja mahali hapa, e Bwana. Je, watapata nini? Mimi naamini ya kwamba, e Bwana, wataenda kupata uzima wa milele na wataenda kupata mahitaji yao na haja za moyo wao, e Bwana, zitajulikana wewe kwa damu ya Yesu Nazareti hai. Kila mahali e Bwana, walikoacha kazi zao wamekuja mahali hapa asubuhi hii kuanza na wewe, e Bwana. Wanapoanza na wewe na waombea, e Bwana, wakaanza na wewe kwenye shughuli zao na kazi zao, e Bwana. Waliokuja mahali hapa pengine wana magonjwa mbalimbali, e Mungu, ukawaponye kwa uwezo wako na nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawataja mbele zako, e Bwana, kwa majina yao na nafasi zao na kazi zao, e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Anza nasi wakati huu asubuhi na uhitimishe pamoja na sisi katika jina la Yesu. Yako mambo mengi tungeweza kukuomba wakati huu, lakini hata haya, e Bwana, yafika juu mbinguni na weze kuleta matunda, na matunda hayo yakapate kukaa. Wabariki watoto wako kila mmoja mmoja, waimbaji wote, praise, e Bwana, na wataja mbele zako kwa majina yao na nafasi zao, wapigaji wa vyombo wote, e Bwana, na waombea. Ninaomba kila mahali na kila mmoja anayehusika kwa namna moja ama nyingine katika ibada hii, ninawataja mbele zako, hata walioshika kamera kwa majina yao na nafasi zao, e Bwana, wape haja za mioyo yao. Lakini zaidi sana fundi mitambo wote wanaotusaidia kurusha matangazo mbalimbali katika redio na katika Upendo TV na katika TV online, e Bwana, sema pamoja nao kwa majina yao na nafasi zao, na kila mmoja mmoja na hitaji lake, Bwana. Ninawataja mbele zako, mfalme wa wafalme. Lakini zaidi sana watoto wako na watumishi wako walioko mahali hapa mbele ya madhabahu. Ninamtaja mwinjilisti Cosmas Msumenu. Bwana Yesu, sema pamoja naye. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, mwalimu wako Emiliani. Mungu, sema pamoja naye ukimlinda kumtunza. Mpe mafuta ya ajabu kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Katika jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, ninaomba yote haya na kuamini katika jina lako Yesu. Amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hebu tupungiane mkono namna hii kwa ishara ya kwamba tuko pamoja. Na vile vile ni kuruhusu sasa umkaribishe jirani yako wakati umwambie karibu katika ibada ya masifu ya asubuhi mahali hapa katika kanisa la KKKT usharika huu wa Kijitonyama na jimbo hili la Kaskazini. Nitumie nafasi hii kuleta matangazo machache kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu ambaye yuko zamu wiki yote hii kuanzia Jumatatu mpaka hapo Ijumaa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian. Nilete tangazo hili kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Daktari Eliona Isaac Kimaro. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru, lakini zaidi sana kuwapa taarifa zake kwamba yupo na tunaendelea kuendelea kumwombea, na kwa neema ya Mungu tutakuwa naye kuanzia Jumapili. Kuanzia Jumapili. Yuko mzima wa afya kabisa, na naamini mnaendelea kumwombea baba yetu. Lakini kwa niaba yake pia na kwa niaba ya uongozi wa kanisa hili, hapa mbele yenu tunacho kitabu cha mtumishi wa Mungu mtheolojia Emmanuel Kidago. Kiko pale nje, kwa hiyo kama hujapata nakala yako tunakuomba uweze kuchukua ili kusudi kikusaidie. Na Biblia inasema anayependa mafundisho anapenda maarifa. Kwa maana hiyo asiyependa mafundisho hapendi nini? Maarifa. Haleluya. Lakini vile vile leo tulitarajia tuweze kuwa na kitabu cha mtumishi wa Mungu Emilian, na nafikiri tayari washakwisha kutangaza, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Ninasikitika kutangaza kwamba hatutakuwa nacho wiki hii. Tutaanza kukipata kuanzia siku ya Jumanne kwa wiki ijayo. Kwa hiyo niombe wale ambao pengine mlikuwa mmejiandaa kununua, hiyo pesa unaweza ukaitunza ukairusha kwenda wiki nyingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiitumie, kwa sababu madam ulikuwa umeshaiwekeza kwa ajili ya kitabu, tukuombe Jumanne, kuanzia Jumanne wiki ijayo kitakuwepo mahali hapa. Na kwa neema ya Mungu huenda tukawa pia na mtumishi wa Mungu mahali hapa, Mwalimu Emilian. Na wakati huu pia nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu tuliopo hapa mbele, nikianza na mimi mwenyewe. Haleluya. Unajua lazima ujitambue. Lakini vile vile tunaye mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Cosmas Msumeno. Punga mkono wako rafiki yangu, mpendo wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ambaye tumeshirikiana mahali hapa tangu Jumatatu, nafikiri amekuwepo hapa. Lakini zaidi sana mtumishi wa Mungu ambaye kijana wa mtumishi wa Mungu Daktari Eliona Kimaro, Mwalimu Emilian. Mungu wa mbinguni akubariki sana kijana. Sasa wakati huu ni kuruhusu, wakati unakuja nikiwa naongea, hebu usimame kwanza namna hiyo. Haleluya. Hebu makofi na vigelegele kwake. Ni vijana wachache ambao wana mafuta ya kiwango kama hiki alichofikia, na imani yangu kwamba kuna mahali pakubwa zaidi anakoelekea, na mwaka huu tutaona makuu kupitia yeye, makuu ya Mungu kupitia yeye. Ninasema hiyo, ninamfahamu zaidi ya miaka 3, lakini kila siku kuna kiwango, kila siku kuna kiwango, kila siku kuna kiwango nakiona kwake. Na jana nimekaa naye mahali hapa, kila nikimwangalia naanza kujiuliza, ni yule yule aliyekuwa amepinda kipindi kile? Kumbe Mungu Bwana anaweza kutoa mtu chini kwenda juu. Anamtoa mtu chini kwenda juu. Kwa hiyo nitumie nafasi kumleta kwenu. Kumleta kwenu. Makofi bado hayajatosha hayo. Hayo makofi hata kwa mkuu tu ananilii wa nyumba 10 hawezi kufikia hayo. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu karibu.
Ubarikiwe.
Siku hizi unatumia za kisasa zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu. Ongeza makofi na vigelegele. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa ya kukutana asubuhi tena ya leo, na nikupe haleluya ya asubuhi. Sema amen. Na nimshukuru mchungaji wetu, baba yetu Dr. Eliona Kimaro. Mungu akubariki sana baba, na tunakuombea Mungu akupe afya njema ili uendelee kuifanya kazi hii kubwa ya Mungu ambayo ameanzisha mahali hapa kupitia wewe. Tungemshangilia Bwana kwa ajili yake. Amen, amen, amen. Na kabla tujaendelea, nikukumbushe kwamba leo jioni tutakuwa na maombi maalum, na kama tulivyoona jana ilikuwa ni trailer ya leo, na na hakika kila aliyeingia hapa jana hakutoka kama alivyoingia. Na tunazo shuhuda nyingi mno, na simu yangu imejaa shuhuda ya ibada ya jana. Watu wameponywa, wamepokea nguvu za Mungu. Lakini kuna dada mmoja kutoka Kenya, ushuhuda wake umenifurahisha zaidi. Anasema yeye alikuwa haamini kama nguvu za Mungu zipo, na alikuwa haamini kwamba Mungu anaweza akamhudumia kutoka hapa akiwa huko alipo. Lakini akasema akagusa TV yake. Akasema nilikuwa tu najaribu kugusa tu TV nione hivi kweli Mungu yupo au nguvu za Mungu zipo.
Anasema alivyogusa TV yake alirushwa na nguvu za Mungu zikamrusha mbali kabisa. Anasema alianza kuongea maneno asiyoyajua mpaka saa 6:30 sana lala ndo ananitumia huo ushuhuda na anasema ndo nguvu za Mungu zimemwachia. Oh, tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Na kuna mwingine aliniandikia akaniambia, mwalimu, ulichosema wakati unaanza jana, anasema amepanda kwenye daladala anajizuia lakini yuko raba shaka robo saka raba mpaka anafika nyumbani wanamsalimia yuko robo shaka raba saka. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Ile ya jana ile haikuwa ya kawaida. Na tunamuomba Mungu tena leo itokee zaidi ya jana. Na Mungu amenihakikishia kwamba leo ni zaidi ya jana. Kwa hiyo unayetusikiliza, hakikisha kwamba haukosi. Lakini Mungu awabariki sana waimbaji na wapigaji wa vyombo na mainjinia wetu wa vyombo. Hakika wiki hii tungemshangilia Bwana kwa ajili yao. Mmefanya kazi kubwa na ya baraka. Na Mungu awabariki pia wenzetu wa kamera. Hebu mtupungie mkono mahali mlipo, wenzetu wa kamera. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema na tunaendelea kuwaombea. Na tunaendelea sasa siku ya leo, na natamani tuwe na muda wa kuomba kwa sababu najua kuna wengine ambao inawezekana jioni msipate nafasi, lakini angalau kwa dakika chache hizi tupate muda wa kuomba. Na tumeendelea kujifunza somo letu linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na tumetoka mbali na si rahisi nikarudia kila kitu, lakini siku ya jana tulianza kuangalia pointi ya 4 na tukaanza kujifunza nini maana ya msaada wa Mungu. Nini maana ya msaada wa Mungu? Na tukaanza kusema ya kwamba msaada wa Mungu maana yake ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu ili kuondoa shida aliyonayo au kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Na nikakwambia ndani ya msaada wa Mungu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza lililoko ndani ya msaada wa Mungu ni kuondoa shida au tatizo ulilonalo ambalo kwa jinsi ya kibinadamu limekuwa gumu. Ni kuondoa shida au tatizo ulilonalo ambalo kwa jinsi ya kibinadamu limekuwa gumu kuondoka. Na jambo la pili nikakwambia ndani ya msaada wa Mungu kuna nguvu au uwezo wa kutimiza haja ya moyo wako ambayo umeshindwa kuitimiza kwa uwezo wako wa kibinadamu. Na wakati jana nguvu za Mungu ziliposhuka hapa, tuliona kuna ambao shida zao, magonjwa yaliondoka, lakini kuna ambao walipotoka hapa jana wamepokea uwezo wa kutimiza haja za mioyo yao, kutimiza yale my impossible kuwa possible. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulianza kuangalia pointi ya kwanza katika hili jambo la 4, ya kwamba Mungu anataka tujue katika mwaka uliokubaliwa anazo nguvu za kutusaidia kuondoa shida au matatizo tulionayo na kutimiza haja tulizonazo ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu. Hapo ndipo tulipoishia jana, na leo nataka niseme jambo la pili. Nataka niseme jambo la pili katika hii pointi ya 4. Jambo la pili, andika. Jambo la pili, andika. Kuna namna mbili ya Mungu kukupa msaada wake katikati ya maadui zako. Kuna namna mbili ya Mungu kukupa msaada wake katikati ya maadui zako. Kuna namna mbili. Nilitaka nisiseme hii point, lakini Mungu akanisukuma sema itawasaidia. Kuna namna mbili ya Mungu kukupa msaada wake katikati ya maadui zako. Na namna ya kwanza andika. Namna ya kwanza andika, Mungu anaweza kukupa uwezo. Mungu anaweza kukupa uwezo. Mungu anaweza kukupa uwezo ukapambana wewe mwenyewe na ukashinda. Mungu anaweza kukupa uwezo ukapambana wewe mwenyewe na maadui zako na ukashinda, au na ukawashinda. Na namna ya pili nikutajia, alafu nitakuelezea yote kwa pamoja kwa sababu ya muda. Namna ya pili ni yeye mwenyewe kuingilia kati hiyo vita na kupigana mwenyewe kwa ajili yako. Ni yeye mwenyewe kuingilia kati hiyo vita na kupigana mwenyewe kwa ajili yako. Na katika mwaka huu ninafikiri hii ya pili ndio ina maana zaidi, si ndio wapendwa? Hii ya pili nafikiri ndiyo ina nguvu zaidi. Ya kwanza nimesema yeye kukupa nguvu zake ili wewe upambane mwenyewe na ushinde. Lakini nafikiri hii ya kwanza, Hii ya kwanza kwa mwaka huu tungemwambia Mungu hii iache kwanza hii. Tunahitaji hii ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna maadui ambao hawasikii na wamesha kutafuta kwa kila kona na wakaona kama vile Mungu wako amenyamaza. Kwa hiyo mimi nimemuomba Mungu katika mwaka huu hii ya pili, nikamwambia Mungu ndio nahitaji upigane mwenyewe kwa ajili yangu, upambane mwenyewe na maadui zangu kwa ajili yangu. Na mimi nakuombea hii ya pili ikathibitike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16, tuangalie ule mstari wa 11. Ule mstari wa 11, 16, 11 anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hebu sema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo nitaka nikuoneshe, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nitaka uone kwamba kati kati ya maadui anaweza akakupa nguvu, na hizo nguvu zake zikakusaidia ukaenda kupambana na ukawashinda maadui zako. Na ningekuwa na muda ningekuonesha kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 18 na kuendelea mpaka 25. Ningekuonesha habari za Joshua alipoenda kupambana na Waamaleki. Biblia inasema Musa, Haruni na Huri walienda kuomba. Walipoinua mikono yao, kuna nguvu za Mungu ziliachiliwa juu ya Joshua, na Joshua akapambana vita akashinda. Waliposhusha mikono yao, ile nguvu inayomsaidia kwenye vita inaondoka. Kwa hiyo Joshua anapigwa katikati ya maadui zake. Kwa hiyo nataka nikuoneshe ya kwamba namna ya kwanza ni Mungu kuachilia nguvu, na hiyo tumeifanya jana. Mungu ameachilia nguvu zake juu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tulifanya jana hiyo, na tuliona kitu ambacho Mungu alifanya. Angalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 14 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Naomba tusome wote kwa sauti. 1 2 3 twende. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliwaona leo hamtawaona. Hebu tusome tena ule mstari wa 13 kwa sauti moja, mbili, tatu, nne. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, sio kesho, atakaowafanyia leo. Ehe. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi. Wachache ndio wanaoelewa. Hebu tuseme tena ule mstari wa 14, 1, 2, 3, twende. Sasa tuondoe lile neno ninyi, hebu weka mimi. 1, 2, 3, twende kwa sauti. Ehe. Tena kwa sauti yenye ushindi na yenye imani. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nimemwomba Bwana katika mwaka huu tusipigane wenyewe, atupiganie, tunyamanze kimya, yeye atupiganie. Na siku ya leo yuko hapa kwa ajili ya kukupigania. Na hao maadui uliowaona kwenye maisha yako hautawaona tena milele. Hautawaona tena milele. Na nilikwambia katika wiki hii maandiko yamefanyeje? Mwambie jirani yako maandiko yametimia. Mwambie maandiko yametimia. Sasa ukisoma habari, nakumbuka nilipoonana na mchungaji wangu kwa mara ya kwanza, alikuja usharikani kwetu Bunjwei. Alipokuja akawa anafundisha ujumbe huu, na kipindi hicho nilikuwa katikati ya maadui. Nilikusomea kwenye ile Zaburi ya 71, wanasema Mungu wake amemwacha, wanaokutafuta ni wengi, wakisema tumfuatie maana Bwana amemwacha. Kwa hiyo akasimama na huu ujumbe akasema ya kwamba Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya, na hao maadui uliowaona leo hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wale wengine waliosikia huo ujumbe walioshikiliaje, lakini ni kama vile alikuwa anasema na mimi kwa sababu nilikuwa katikati ya maadui. Kwa nilipotoka pale nikamwambia Mungu, sihitaji kupigana mwenyewe. Madam mmeniambia kwamba ninyamanze utanipigania, nami na nyamanza, pigana na maadui zangu. Pigana na maadui zangu. Pigana na maadui zangu. Ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi? 2016. 2016. Na 2016 nimeona kuanzia mwaka huo maadui zangu wakianguka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na cha kushangaza zaidi, wale ambao walikuwa ni maadui, Mungu akageuza mioyo yao, wakaanza kunisapoti, wakaanza kunisapoti. Na mimi nakuombea Mungu akakupigania nao ukanyamaze kimya, na wale wale waliokupinga wakawe upande wako katika jina la Yesu. Nasema wakawe upande wako katika jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Washindi wangemshangilia Bwana, wangesema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli wamefika bahari ya Shamu. Walipoangalia nyuma, wanaona majeshi yanakuja, na wakaanza kumlalamikia Musa. Wakasema, Musa, ni kwa sababu haukuona makaburi Misri umekuja kutuulia hapa jangwani. Ukiendelea kusoma kwenye hicho kitabu cha Kutoka, wakati majeshi yanakuja, Biblia anasema walikuwa wako spidi wanaofuatia wana wa Israeli.
Ukisoma hapo Biblia inasema hivi, Mungu akalichungulia jeshi la Misri. Alipolichungulia jeshi, Biblia inasema magari yao na hayo majeshi wakafadhaika. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Wanaenda spidi, wanawafuatia wana wa Israeli. Wakiangalia mbele yao wanaona wana wa Israeli wamesimama mahali kuna bahari, hakuna njia. Wakasema hawa watu leo tunakula nao, na hawa watu leo ndio mwisho. Na wana wa Israeli wanaangalia nyuma, majeshi ya Farao yanakuja kwa kasi. Biblia inasema wakati wanamnungunikia Musa, Bwana akalichungulia jeshi la Misri. Hebu sema akalichungulia jeshi la Misri. Hebu sema akalichungulia jeshi la Misri. Halafu alivyolichungulia likafanyeje? Sema likafadhaika. Sema kwa sauti, likafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu mfano huu. Nikupe mfano huu. Wale ambao tumetokea vijijini kwenye yale mabafu yale ambayo yanakuwa ni mapazia tu, saa nyingine unaweka nguo ndo kama mlango hivi, si ndio? Juu hakuna haijaezekwa, hiyo bafu haijaezekwa. Sasa unaenda kuoga alafu ghafla mtu anakuchungulia na unajua kabisa amekuchungulia, kitu gani kitakupata? Ni kufadhaika, si ndio? Kwa hiyo sasa unaweza ukaelewa. Biblia inasema Mungu akalichungulia jeshi la Misri. Alipolichungulia ghafla likafadhaika. Na ile spidi waliokuwa nayo, kama walikuwa kwenye spidi 100, wakajikuta spidi imeshuka inakuja kwenye spidi 15. Wale ambao tunaendesha magari, unajua unapokuwa kwenye mwendo wa spidi ya 100 alafu ghafla unakuja kwenye 15, unaweza ukaelewa huo mwendo ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo, Bwana achungulie majeshi yanayopigana na wewe. Bwana awachungulie maadui zako kazini kwako. Bwana, wangapi wananielewa hapa? Na akisha wachungulia akawafadhaishe mbele yako. Wangapi wanasema Bwana wachungulie? Wangapi wanasema wale ambao wamepigana na wewe, Bwana wachungulie leo. Bwana wachungulie leo. Na Bwana akiwachungulia awafadhaishe. Hebu sema awafadhaishe. Hebu sema awafadhaishe. Hebu sema awafadhaishe. Haleluya. Na akisha wafadhaisha akutangazie ya kwamba nyamaza kimya, nitapigana kwa ajili yako, na hao uliowaona hautawaona tena milele. Hebu sema sitawaona tena milele. Hebu sema kwa sauti ya ushindi, sitawaona tena milele. Alafu tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu kile cha Zaburi tumalize, alafu tuingie kuomba. Zaburi ile ya 20 na ule mstari wa pili. Zaburi ya 20 na ule mstari wa pili, alafu tuingie kuomba hapa. Muda unakimbia, lakini angalau hizi dakika chache tuweze kuomba. Zaburi ya 20 mstari wa pili anasema hivi: akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Ule mstari wa tatu anasema azikumbuke sadaka zako na kuzitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu aachilie msaada juu yako. Unapopambana na maadui, Mungu aachilie msaada juu yako. Wangapi wanapokea huo msaada wa Bwana? Wangapi sasa wako tayari kuomba juu ya maadui zao waanguke mbele yako? Bwana achungulie majeshi yao na Bwana wafadhaishe mbele yako. Wale wale waliokufanyia mitego waone ukivuka hiyo mitego. Waliokuandalia mauti, hiyo mauti wapate wao. Walioandaa ajali juu yako, hiyo ajali wapate wao. Walioandaa ufukuzwe kazi, wafukuzwe wao na wao ukapandishwe cheo. Wangapi wananielewa hapa? Waliokusudia upoteze kibali kwa bosi wako, wakapoteze wao na Bwana akakupe kibali mbele ya bosi wako. Na Mungu akutangazie ya kwamba hao maadui uliowaona miaka yote ya maisha yako, mwaka huu hautawaona Tena, hautawaona. Hebu sema kwa sauti, hautawaona. Sema kwa sauti ya ushindi, hautawaona. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kuomba hapa? Wangapi wako tayari kuomba hapa? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Alafu mwambie jirani, nipe nafasi. Nataka niwashughulikie maadui zangu. Sijaona walio na hasira, wamekutesa kwa muda mrefu, wamefuatilia uchumi wako kwa muda mrefu. Hebu mtikise jirani, mwambie jirani, nipe nafasi. Mwambie leo lazima kieleweke. Hao wanaonifuatilia, hao wanaofuatilia uchumi wangu, leo kinaeleweka hapa. Bwana wachungulie, Bwana wachungulie, Bwana wachungulie. Ukiona jirani yako anasema kwa wasiwasi, ujue yeye ndo adui yako, anaogopa kuchunguliwa. Hebu sema Bwana wachungulie leo. Bwana wachungulie leo. Na akawafadhaishe. Na akawafadhaishe. Hebu nyosha mikono yako juu, ndio tumeshaanza maombi. Nyosha mikono yako juu. Hebu sema ee Yesu. Sema ee Yesu, asubuhi ya leo ninasogea mbele zako.
Ninasogea mbele zako.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Ee Bwana, ee Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba mahali ambapo nilikulalamikia nikanungunika kutokana na vita ambayo iko kwenye maisha yangu.
Ee Bwana, Ee Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba mahali ambapo nilikulalamikia nikanungunika kutokana na vita ambayo iko kwenye maisha yangu.
Lakini leo e Bwana, lakini leo e Bwana, kama ulivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba hao maadui mliowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena.
Lakini leo Bwana, lakini leo Bwana, kama ulivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba hao maadui mliowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena.
Ee Bwana, ee Bwana, wewe umesema ya kwamba nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, Ee Bwana, leo umesema ya kwamba nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ee Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, wachungulie, wachungulie maadui zangu, maadui zangu wanaofuatilia kazi yangu, wanaofuatilia biashara yangu, wanaofuatilia ndoa yangu, wanaofuatilia huduma yangu.
Ee Bwana, Ee Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, wachungulie, wachungulie maadui zangu, maadui zangu wanaofuatilia kazi yangu, wanaofuatilia biashara yangu, wanaofuatilia ndoa yangu, wanaofuatilia huduma yangu.
Ee Bwana, ee Bwana, wachungulie, wachungulie.
Leo Bwana, leo Bwana, wachungulie, wachungulie.
Ee Bwana, wafadhaishe, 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 wafadhaishe magari yao, magari yao, silaha zao, silaha zao.
Ee Bwana, wafadhaishe, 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 wafadhaishe magari yao, silaha zao, silaha zao.
Ee Bwana, wafadhaishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, wafadhaishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ee Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, hao maadui zangu wavikwe aibu, wavikwe aibu.
Ee Bwana, Ee Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, hao maadui
Sema wavikwe aibu, sema wavikwe aibu, waanguke mbele yangu, wakateketee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
vuke aibu, wavike aibu, wavike aibu, waanguke mbele yangu, wakateketee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ee Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninashika nyundo, ninashika nyundo, na neno lako, na neno lako ndiyo nyundo, ndiyo nyundo.
Ee Bwana, Ee Bwana, kwa asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, nimeshika nyundo, nimeshika nyundo, na neno lako iwe nyundo, iwe nyundo.
Ee Bwana, ninawaponda, sema ninawaponda vichwa vyao, vichwa vyao, miguu yao, mikono yao, ninawaponda, ninawaponda, ninawaponda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, ninaponda, ninaponda vichwa vyao, vichwa vyao, miguu yao, mikono yao, ninaponda, ninaponda, ninaponda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema wapigwe, sema wapigwe, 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 wapigwe.
Niwapigwe, wapigwe, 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 wapigwe,
Haya, piga, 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 ponda vichwa vyao.
Korobosha.
Wapigwe kwa damu ya Yesu, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa majina yao wapigwe kwa damu ya Yesu.
Omba, omba, omba. Pambana, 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 pambana.
Endelea kuomba, sema wapigwe, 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 wapigwe na vikao vyao, na vikao vyao walivyokaa kwa siri kwa ajili yako, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa majina yao wapigwe, wapigwe kwenye biashara, wapigwe kwenye biashara, wapigwe kazini kwako, wapigwe waliosimama kinyume na mipango yako, wapigwe, wapigwe, wafedheheshwe.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Waachie karabashata. Wanapigwa, wanapigwa. Karabashata. Wale maadui ya kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, wanapigwa. Piga, piga. Sijaona wanaomba, sijaona wanaomba.
Piga, piga, piga wanaosimama kinyume na ndoa yako, wapigwe, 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 wapigwe.
Wafedheheshwe, wafedheheshwe. Rabashata, wavikwe aibu ya milele.
Nguvu za Mungu zipite kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabako, wanaanguka, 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 wanaanguka. Omba, omba, omba. Rabashaka, karabashana, karabas.
Tunapiga mipango yao, mipango yao waliozusha maneno mabaya, wapigwe, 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 wapige, wapige, wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mpaka kwenye TV, mpaka kwenye redio, mpaka kwenye redio tunabomoa mipango yote ya mwovu ibilisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba, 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 omba. Ndio. Kuna watu hawaombi, kuna watu hawaombi. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kabisa. Karabasika, karabasika. Omba, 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 omba. Hao maadui zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya mwanakondoo inapita, inapita kubomoa bomoa mipango ya mwovu ibilisi kwa damu ya Yesu wa Nazareti hai.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, juu kabisa.
Yes, Lord.
Funika macho yako. Maanisha, maanisha kuna jambo linatokea. Sema kwa sauti kabisa yenye nguvu. Sema ee Yesu. Ongeza sauti. Sema ee Yesu.
Hey, yes.
Asubuhi ya leo, kila hazina, kila hazina walizoshikilia mahali pasiri, asubuhi ya leo ninawaendea kwa jina la Bwana wa majeshi, mahali pao pasiri, mahali pao pasiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninawanyang'anya.
Asubuhi ya leo, kila hazina, kila hazina walizoshikilia mahali pa asubuhi ya leo ninawaendea kwa jina la Bwana wa majeshi, mahali pao pasiri, mahali pao pasiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninawanyang'anya, nawanyang'anya hazina yangu.
Sema nawanyang'anya hazina yangu, achia, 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 achia.
Achia, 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 achia.
Haya, wanyang'anye, wanyang'anye hazina yako, chukua hazina yako, wanyang'anye.
Haya, nyang'anya sasa kwa damu ya Yesu. Tunanyang'anya hazina zetu, hazina zetu, hazina zetu walizozichukua kwa njia mbaya, kwa njia ya madawa, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya kiganga.
Onesha kuchukua, onesha kuchukua, ndio. Rabakorobosika karabasata kandarabakoria. Haya, chukua hazina zako, chukua, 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 chukua kwa imani, wanyang'anye kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Tunawanyang'anya, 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 tunawanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliochukua mamlaka yetu na waliochukua nafasi zetu, waliochukua nafasi zetu, waliochukua nafasi zetu, tunawanyang'anya, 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 tunawanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ongeza, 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 ongeza. Ndio, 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 ndio. Nafasi yako waliochukua wananyang'anywa, wanapigwa, wanapigwa, wananyang'anywa. Ndio. Rabakorobosaka karabasaka.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, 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 ndio. Pambana, pambana, wanyang'anye, wanyang'anye, ndio, wanyang'anye. Sema nachukua, sema nachukua, sema nachukua hazina zangu mahali pasiri, mahali pasiri.
Yes, Lord. Ninachukua, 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 chukua hazina yangu, hazina yangu, hazina yangu, hazina yangu, hazina yangu, hazina yangu kutoka madhabahuni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, chukua. Haya, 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 haya.
Ninawanyang'anya mipango yangu yote iliyokuwa mizuri, wameinyang'anya kwa damu ya Yesu. Achia, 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 mpaka kwenye redio, achia, kwenye TV, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako namna hii, tumshukuru Mungu. Endelea kusema na Bwana asante. Endelea kusema na Bwana asante. Mwambie Mungu asante, kwa sababu ninaona nguvu ya Mungu inashuka na itatenda mambo makubwa na ya ajabu ambao wanadamu hawezi kuelewa. Endelea kusema na Mungu wako kwa kumshukuru. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda mambo makubwa. Hebu mwambie Bwana jambo. Sema asante, sema asante. Maana naona wale waliokuwa wamenyang'anywa fikira zao zinarudishwa. Ninaona wale waliokuwa wamedhulumiwa mali zao zinarudi.
Wale ambao walikuwa wamedhulumiwa, hata ufahamu wao unarejeshwa, unarejeshwa na nafasi zao zinarejeshwa na Bwana. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Tumesikia ujumbe wa neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa kumtumia mtumishi wako Mwalimu Emilian. Asante kwa neno hilo, asante kwa uweza huo, asante kwa ujumbe huo, asante kwa ufunuo huo ambao Bwana ameuleta mahali hapa. Tumesikia kwa habari ya adui zetu jinsi watakavyonyamaza kimya, maana wewe utakuwa mpiganaji kwetu. Katupiganie ndani ya maisha ya kwetu, katupiganie katikati ya familia zetu, ndoa mbalimbali za watu zilizokuwa zinaelekea kuvunjika. E Bwana, tunazirejesha kwa damu ya Yesu. Asante mfalme wa wafalme kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya watu mbalimbali walioajiriwa katika sekta za serikali na sekta mbalimbali za binafsi, wanaosoma na wasiosoma. Mungu, simama pamoja nao. Ninawaombea asubuhi ya leo, e Bwana, ninawataja mbele zako mfalme wa wafalme, uangalie kwa jicho la namna ya kipekee katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea watoto wako hao wote waliofika mahali hapa kwa majina yao, kwa nafasi zao, kwa kazi zao. E Mungu, atakapoondoka mahali hapa, neno lako likaweze kuwa ni taa na mwangaza wa miguu yao, iwamulikie popote watakapokanyaga, na magari yao ninayoombea walio na magari na watakaotembea kwa miguu, e Bwana, uende pamoja nao, kazi zao zikafanikiwe kuanzia asubuhi hii na mchana na jioni na masaa yake yote ya siku ya leo. Ninakomboa baraka zote ulizokusudia kwenye maisha ya kwao. Sante kwa ajili ya watazamaji mbalimbali na wanaosikiliza kwa njia ya redio ya Bwana. Ninawaombea na kuwataja kwa majina yao kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi mengi mengi. Tumia nafasi kumshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian. Hakika Mungu amefanya jambo, na nimewaambia hapo mwanzo kwamba hakika kuna kiwango anaelekea. Kama anaelekea kiwango, na mimi na wewe tunaelekea kiwango kingine. Haleluya kabisa. Kwa sababu mimi sio yule niliyokuwa mwaka huu 2016 anaousema, na mimi nilikuwa nimepinda, nilikuwa na impossible langu, lakini leo hii limeposibika. Limeposibika kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako nzuri, ikiwa unayo, chukua sadaka yako nzuri, alafu tuweze kumtolea Mungu wetu shukrani tukiwa kwa furaha. Na baada ya hapo nitatoa baraka moja kwa moja ili kutoa shukrani yako uende kazini kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi simama wewe uliyeketi ili niweze kukubariki sasa, na nguvu za Mungu ziende pamoja na wewe kwenye kila jambo unalolifanya. Na Bwana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Na dhambi zenu zikiwa ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Basi enyi nyote pokeeni baraka zake Bwana mnaomtegemea Bwana. Na Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kwa jina la Mungu na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pige Yesu makofi mengi mengi. Ukiwa unatoa shukrani yako na praise wakiwa wanasogea mahali hapa, niseme kwamba tunaendelea kuwaombea sana, lakini jitahidi jioni uwahi, kwa sababu jioni tutakuwa na maombi ya muda mrefu, maombi ya muda mrefu. Na ukaribishe jirani yako na ndugu yako ili kusudi aje avuke pamoja na sisi katika somo hili ambalo mtumishi wa Mungu alilojaliwa kuwa nalo, na ujumbe huu ambao umekuja kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kanisa zima na kwa ajili ya Tanzania nzima, lakini zaidi sana kwa ajili ya dunia nzima. Na Mungu wa mbinguni aende pamoja na ninyi kwenye kazi zenu. Amen.
Usifiwe, uheshimiwe Baba wa mbinguni, mwamba imara, jiwe la nguvu, usifiwe, uheshimiwe Baba. Baba wa mbinguni, mwamba imara, jiwe la nguvu, usifiwe, uheshimiwe Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mwamba imara, jiwe la nguvu, usifiwe, uheshimiwe Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mwamba imara, jiwe la nguvu, usifiwe, uheshimiwe Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mwamba imara, jiwe la nguvu, usifiwe, uheshimiwe. Ninakuabudu Bwana, pokea utukufu na kuinamia na kutukuza Bwana wa mabwana, na kuabudu Bwana, pokea utukufu na kuinamia na kutukuza Bwana. Everybody sing,